Hi my good people, I hope you are doing fine. Eh? Welcome to my YouTube channel, guys. Make sure before we continue viewing the video, like, comment and subscribe to this YouTube channel. And make sure umering the notification bell ndo kila time we upload another new video, you'll be the first person to watch the video or be aware of what is going on on our YouTube channel. And guys, as you can see, things on the ground are very much tough. And ni vizuri sana at least mambo kama hii ikitokea, right now tuko chini sana sisi wote kwa sababu of our brother Senior Dave, vile ana miss our brother was kidnapped. Senior Dave alikuwa kidnapped usiku and so many things have been happening on the ground, so many questions has been raising na watu wamekuwa wakiongea mambo mengi sana, na ni vizuri sana at least tukuje pamoja and reason like great minded people. Sio kila mtu anaongea kule, mwingine anaongea kule, mwingine anaongea kule. At least ni vizuri we reason together and know what is good, what we are supposed to do to make sure that Senior Dave is safe wherever he is, kwa sababu saizi mambo ni mazito, things are very tough, mambo ni mazito kabisa kwa ground, na ile kitu yenye inahitaji haihitaji vita tuanze kurushania cheche za maneno, mwingine anarusha, mwingine anarusha. Hapana, that one will not help us, eh? What we are supposed to do right now, ningependa tuweze kwa kitu kimoja sisi wote, tujue ni njia gani tutapitia, ni kitu gani tutakifanya ili tuweze kusaidia our brother Senior Dave. Kitu yenye nataka kuanza nayo ni ya kwamba investigation hiyo nayo lazima ikuwe inaendelea. Investigation lazima ikuwe inaendelea, na hii investigation ikiendelea, itaendelea kwa njia gani? Hii investigation itaendelea kwa hii njia ya kwamba watu wote wakuwe kitu kimoja, wakuwe kitu kimoja, to reason pamoja. Naona DCI Fred amekuja kwa ground, na DCI Fred venye amekuja kwa ground alikuwa live pale and alikuwa mkali kabisa. Nataka turudi hapo kidogo. DCI Fred alikuwa mkali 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 kabisa, na the reason why alikuwa mkali ni kwa sababu so many people out there, the other channels out there ziko zimetoka already kwenda kwa msitu kufanya nini kufanya nini, ati wanaenda kutafuta Senior Dave and yet they don't know where they are going to look for that Senior Dave. Unajua saizi ile kitu yenye iko hapa ni wote turudi pamoja. Mtu kama Champe, example, nataka tu kutumia example mzuri kama Champe. Champe yeye ndiye alikuwa kwa scene yenye Senior Dave alikuwa anatolewa manguo. Champe, turudi hapo. Champe alikuwa kwa scene penye Senior Dave alikuwa anatolewa manguo, na that's why tunaona hiyo situation yenye Champe ako saizi. At least Champe ako na clue ya penye Senior Dave anaweza kuwa alipelekwa. Investigation inaweza anzia hapo, inaweza anzia hapo. Na kuna kitu moja nataka kuguza kidogo. People are talking oh, sijui mambo na Riaga, sijui mambo na Dangulo nini vitu kama hizo, lakini mkiingia pale kwa Dangulo mtaona ya kwamba kuna mitume, lakini sasa hawa mambo na mitume mnasikia akisema sijui Dangulo sijui anatumianga sijui mambo na mababu zake sijui vitu kama hizo, lakini nataka niwaambie hawa mitume kuna mambo gani ambayo inakuja kutokea mpaka kuna mpaka umwagikaji wa damu, ati mbuzi kwanza, mbuzi itolewe imwagwe damu. Hizo ni vitu zinasema namna gani? Sisi tunaomba Mungu ambaye ni wa kweli, Mungu ambaye si wa hii mambo na damu ama mambo na mbuzi ama namna gani. Hatuko kwa vitu kama hizo. Hiyo ni yangu ambayo mimi mwenyewe nimesema mambo yote sijui ati oh. Na kitu kingine ambayo nimekuwa nikiangalia pia kwa Dangulo, kuomba hakuna ni maombi, ni shughuli gani ambayo inaendelea? Hakuna kuomba eh? Ile kazi iko tu pale ni kusijui oh, pia mimi nataka sijui uniangalilie mambo yangu vitu kama hizo, hmm? Hiyo that is not the way forward, that is not the way forward. Na the reason why DCI Fred alikuwa mkali hivyo ni kwa sababu ya hii mambo ambayo inafanyika on the other grounds. Kwa mfano, nataka niwapatie mfano mzuri sana. Niweke tu kitu kama Marcus. Marcus alikuwa live, si ndio? Live ya Marcus ilikuwa namna gani? Marcus alikuwa anasema ameenda kutafuta Senior Dave. Ameenda kutafuta Senior Dave kwa njia gani? Na ameenda kumtafuta wapi? Hmm? With whose knowledge? Nani mwingine amejua ambayo Senior Dave ati ameenda kutafutwa na Marcus na ameenda na nani? So we have to reason like people with great minds, eh?
Wakati DCI Fred amesema amekuwa mkali, hajakuwa mkali kwa sababu ya kitu kingine. Amekuwa mkali kwa sababu ni vizuri wakati kitu kama hii imetokea kwa Senior Dave ndio main place ambayo hii mambo yote inafaa ikuwa inaanzishiwa. These people ambao ni ma friends wa Senior Dave and they are doing the same thing, wanafaa wakuwa wamekuja kwa ground, they talk together, waongee pamoja, wazungumze pamoja, watafute hii solution pamoja, then they move out together, waende sasa wafanye nini? Watafute Senior Dave with one idea. Lakini sasa hapa kila mtu ako na idea yake. Mimi naenda kutafuta pande hii, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, mtakuwa mnafanya kazi ya bure. It is good, ndio mnasema na kutafuta Senior Dave, lakini mnautafuta kwa idea gani? Mnamtafuta kwa idea gani? Hmm? Kitu ya kwanza ni maombi, na ni vizuri sana tushikane hapo. Maombi ndio kitu ya kwanza, lakini without prayer, without coming together in prayer, my friends, you are doing nothing. Hakuna kitu ambayo itasaidia, because Mungu ndio anaelekeza kila kitu. Mungu ndio anaelekeza kila kitu. Mambo sijui mababu zetu sijui nini na nini, mambo na mababu zetu, wachaneni na mambo na mababu zetu bwana. Mababu zetu hawatatusaidia. Mungu ndiye anasaidia katika kila jambo. Hmm? Mababu zetu hakuna kitu wanasaidia hapo. Ati sijui toeni mbuzi sijui nini, mbuzi nyeusi sijui mwagwe damu ya kazi gani? Hmm? Ati sijui ati mimi naona shida yako sijui nini. Wacheni niwaambie, Mungu ndiye anaona shida zetu. Mungu ndiye anaona shida zetu, si mababu zetu wanaona shida zetu. Mungu ndiye anaona shida zetu zenye tunapitia. Mungu ndiye anaona Senior Dave mahali penye yako. Mungu ndiye anajua venye atakuwa Senior Dave. That's why tunasema we come together in a godly way. Hmm? In a godly way. Nimekuja kuzungumzia hii kwa sababu nimeona pia there are some ways zenye zinaenda hivi, zinaenda hivi. Hmm? Zinaenda hivi na jina la Mungu linasahaulika kabisa. Haliko katika watu wengi hawalitumii katika hii issue yenye tuko nayo saizi. That's why niko hapa nimekuja kuzungumzia that issue, na itakuwa vizuri sana sisi wote tuweze kuzungumzia hii kitu ambayo at least tuweze kuguzia mambo na nini, hii shughuli ya Mungu. Tusikuwe tu hapo tunazungumzia mambo yenye haileti, yani haileti msaada hata kidogo, haileti msaada hata kidogo. Mliona chenye kilikuja kwa happen kwa studio ya Senior Dave. Mwanamke anatoka huko anaanza kusema tu ni pregnant kwa wako pregnant kwa Senior Dave. Hmm? How? Aje? Sasa zile we are busy doing other things, looking for where Senior Dave is. Mwingine ndio hao wengine wanakuja sijui ati wanatuma tu wanatuma tu wanatuma wakuja sijui wasema ati wao ni pregnant kwa Senior Dave. Hmm? That's why nawaambia we should pray, we should pray, we should pray. Yeah, we should pray. That's the only thing that we are supposed to be doing right now. Na tuache kusikiliza hizi tunaita miungu. Tuache kusikiliza miungu. Hiyo ni miungu inajaribu kusikilizwa. Hmm? Na mtu unapata mtu ako hapa ati niangalilie mambo yangu. Ambia Mungu akuangalilie mambo yako. Acha kuambia miungu ikuangalie mambo yako. Miungu haitakusaidia. Tafadhali. Hmm? Mimi napelekana na DCI Fred na siwafichi, napelekana na DCI Fred venye alisema. DCI Fred alisema vizuri sana. Kama mnataka kusaidia Senior Dave, kujeni hapa sisi tupatane hapa sisi wote tuanze shughuli ya kusaidia vile Senior Dave atapatikana. Lakini sio kila mtu ametoka ameenda kusaidia ati kutafuta Senior Dave. Mwingine ameenda kusaidia kutafuta Senior Dave. Unamtafuta kwa njia gani? Na unaanza kumtafuta wapi? Hmm? Unaanza kumtafuta wapi? Ati umeenda kutafuta Senior Dave. Hamjafanya investigation, hamjakaa chini mzungumze, mjue the way forward, and yet wengine wameshatoka, they have gone to search for Senior Dave. Kujeni pamoja, tukae pamoja, tuombe pamoja. After that investigation ikiendelea, tutakuwa tunajua masuspects ni akina nani. Because the main issue here, we must know the suspects. Hiyo ndio kitu yenye iko hapa inafaa ijulikane. Masuspects ni akina nani? Wale ambao Senior Dave aliassociate nao the last minute, walikuwa hao akina nani? Hmm? Sasa from there tutajua hawa ndio wamefanya hivi, hawa ndio wamefanya hivi, hawa watu wote waletwa kwa ground. Niliona DCI Fred akijaribu kufanya mambo na sanitization. That things will be done also.
It should be done also. Kusanitize pia inasaidia pakubwa sana. Tulikuwa tunasema yule boss wa Alice, former boss wa Alice, anafaa investigatiwe, anafaa atafutwe mahali penye yako. Watu kama hao kina yule bibi ya sijui ni ya nani, yule wa father, mwenye alikuwa analala kwa studio ya Senior Dave should also be investigated. Such people wanafaa waangaliwe mahali penye wako. Mtu kama sijui huyu Champe mwenye alisema, oh, mwenye alipigiwa kwa scene penye Senior Dave alikuwa anatolewa manguo. Champe inafaa at least apelekwe polepole mpaka hiyo at least aseme hiyo area ilikuwa ni area gani ambapo hii mambo iliweza kufanyikia. Hapo sasa investigation itakuwa imeshaanza na already tutaweza kufikia mahali Senior Dave wako, na kwa sababu najua Mungu anaongozanga watu wake kwa njia ambayo inafaa, nyinyi wote mkimwamini na mkipelekana pamoja na yeye ataweza kutenda jambo. Senior Dave atapatikana kwa njia ambayo ni mzuri kabisa. But sasa tukitawanyika, tutawanyike, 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 kila mtu ako huko, kila mtu ako huko, kila mtu ako kule kwingine. What are we doing? What will help us in doing that? That is not a very good reasoning. So mimi naweza sema Fred ako right kabisa. Fred ako right, ako right. Ndio, kuna watu wanasema tu, "Oh, sijui alikuanga wapi, alikuanga wapi." Kumbukeni DCI Fred ako na kazi ambayo anafanya. So kuanza kuuliza maswali DCI Fred alikuanga wapi wakati sijui Senior Dave nini na nini na nini, hiyo haisaidii hata kidogo. DCI Fred alikuanga kazi mahali pengine na ako kwa ground, amekuja kwa sababu ya brother yake, na mmeona vile DCI Fred amekuwa akisimama na Senior Dave kutoka mwanzo mpaka mahali penye amefika. Mumeona hiyo yote? So mimi naweza sema all these people kukua kwa ground, tujue hapa panataka hivi, hii lingine linataka hivi, tutoke as a team, tutoke as a team, sio teams, tukuja kama team, team moja ambaye sasa inaanza kufanya kazi pamoja, kuanza kutafuta mmoja wetu ambaye amefanya nini, ambaye amekidnapiwa. That one will be of a very good help, itasaidia sana hizi sarakasi zote ziweze kuisha, kwa sababu sarakasi nyingi hazitasaidia. Sarakasi nyingi hazitasaidia. Okay, siko hapa kutarget mtu. I'm not here to target anyone, but I'm trying to say this because I want a solution that will help in finding out where Senior Dave is. Dangulo kwenye yako saizi, wako kwa msitu, walikuwa kwa msitu. Uliona hiyo video ilikuwa inaendelea, walikuwa kwa msitu. Babu alikuwa anasema, hiyo anasema ati ni babu. Babu alikuwa anasema namna gani pale? Na pale maombi gani ilikuwa inaendelea pale? Eh? So we must reason like people who have great minds and great thoughts. Tuache kila wakati kukimbizana, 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 kukimbizana. That one will not help us. Right now we want to know where Senior Dave is. Hatutaki kusikiliza mababu zetu. Hatutaki kusikiliza tu hii familia iko namna gani, inaendelea namna gani. That one will not help us. That one will not help us. Kwa sababu mjue vizuri sana, kuna vitu zingine tukifollow na kuna vitu zingine tukifanya zitatuelekeza mahali ambapo hapafai, na mmoja wetu penye yako anaumia. Senior Dave penye yako saizi anapitia mashida saizi, kwa sababu hakuna mwenye anajua penye yako saizi. Mungu wetu tu ndiye anajua penye Senior Dave ako. That's why tunazidi kuomba Mungu azidi kuprotect Senior Dave, azidi kumpigania penye yako, amtoe akiwa mzima. So tuache mambo mengi, tukuje pamoja as a team, we work as a team, we go as a team, eh? And move together as a team, and that one will be of a very good help. Si kila mtu aende atika kwenye anaendanga, kwenye anaenda, kwenye anaenda, kwenye anaenda, kwenye anaenda. We are not here just because of a content. No. Huyu ni brother yetu ambaye amepotea, amekidnapiwa, but tusichukulie ni kama content. Why? Why use it as a content? Nitumie ni kama content. It's not a normal content bana. Hii ni life ya mtu ambayo iko hapa. Ni si life ya Senior Dave ambayo iko hapa. Ni life ya Senior Dave ambayo iko hapa. So guys, the only thing that I pray for, let's come together in prayers. Let's come together in investigation and move together as a team. That one will help us.
That one will help us, will totally help us. Tusianze kurushiana cheche za maneno, tusianze kurushiana cheche za maneno, tusonge mbele na Mungu atatusaidia kabisa. Atatusema, atatenda vile anapenda. Unajua kuna vitu zingine zinaweza fanya pia ukuwe mkali, vitu zingine zinaweza fanya pia ukuwe mkali. Sasa example, nimeweka tu example vizuri sana. Huyu mwanamke mwenye alikuja akisema ati ni pregnant, eh? Huyu mwanamke saa hizi watu wana concentrate on how to find where Senior Dave is, eh? Na mwingine anakuja na sarakasi zake anasema ati yeye ni pregnant. Hii si mambo na kushoot hiyo mambo na content hapo. Hii ni mambo na kutafuta Senior Dave. We are talking about the matter concerning Senior Dave. Hmm? Hiyo ndio ile kitu ambayo iko hapa. So ni vizuri sana kuzungumzia and hapo kwa nini, kwa nataka kuzungumzia kuhusu mambo ya shughuli ya nini pia ya kutafuta ya vile Senior Dave atapatikana. Kujitolea, kama ni kujitolea, tunajitolea sisi wote, tunasonga mbele. Tunajitolea sisi wote, tunasonga mbele. Team, wa fans wa Senior Dave, thank you so much for concentrating on this matter. Wenye wamekuwa wakitoa shilingi yao, God bless you so much. Mungu awabariki tu kabisa. Hiyo kidogo yenye umetoa, hiyo ni kikubwa sana kusaidia kwa Senior Dave. Hiyo kidogo yenye nimetoa ni kikubwa sana kusaidia kwa Senior Dave. Hiyo shilingi 10 na shilingi 10, yule mwingine shilingi 10, inakuwa ni msaada kubwa sana kwa shughuli ya Senior Dave. Kwa sababu pia wakina Fred walikuwa wanasema gari lazima ipatikane ya kwenda nayo na huwezi enda mguu, kwa sababu pia mapasta pia wanafaa kuwabebwa na gari na ni mbali. Shughuli kama hizi penye Senior Dave amepelekwa, sio tulisema ni karibu, and Champe can say that too, anajua vizuri sana. So tukizidi kushirikiana pamoja, this one will be easier for us, it will be totally easier for us to make it, na pia Mungu atazidi kutufungulia njia. The moment tumekuja pamoja as a team, the moment we are working together as a team, Mungu anatengeneza njia. So guys, let's come together and make sure we continue praying on this matter. God bless you so much. Make sure before you leave this channel, before you leave this video, you like, comment and subscribe to this YouTube channel. Thank you.